Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'd. Ndugu zangu katika iman, mwanadamu anapofiliwa na mtu wa karibu wake, ndugu yake, baba yake, mama yake, huwa na huzuni na sikitiko, na hutamani wakati ule lau atatoa mali yake yote ili aweze kumregesha tena katika uhai. Bal wengine wetu hutamani hata leo tukafa sisi, wao wawe warudi tena katika dunia, lakini ni jambo ambalo haliwezekani. Uislamu haukufunga milango ya kuweza kumsaidia huyu aliyekufa au huyu aliyokatikiwa na amali zake, kama kumfanyia sadaka au matendo mengine yoyote ambayo ataweza kunufaika nayo. Lakini kuna mambo ambayo kwamba ni haki maiti aliyekufa atakiwa sisi tumtendee ili aweze kunufaika na jambo hili, na ni haki juu yake. Ndugu zangu katika iman, jambo lenyewe ni jambo la deni. Ikiwa maiti huyu amekufa na akaacha deni, basi tufahamu ya kwamba sisi ni haki juu yetu kuenda mbio kumkidhia deni lile, na si kuenda mbio peke yake, bal kwa haraka iwezekanavyo, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ilitokea kukataa kumswalia sahaba kwa sababu ya deni aliyokuwa nalo. Ndipo wanavyoni wakatuambia, ni kunukulu maneno ya Ibn Uthaymin rahmatullahi alayhi katika kitabu chake Sharhul Mumti, asema na yapaswa watu wa maiti wawe watafanya haraka kulipa deni la yule mtu aliyefiliwa ili aweze kuondokewa na ile dhima aliyonayo yule maiti, kwa athar na dalili ya kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyosema, hadithi yenyewe iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu, asema nafsul mu'min mu'allaqatun bidainihi hatta yuqda anhu, nafsi ya Muislamu imeangikwa au imefungwa kwenye deni yake mpaka awe atakuwa ni mwenye kulipiwa deni ile. Ndugu zangu katika iman, jambo hili si jambo la kuchukuliwa kiwepesi. Wanavyoni wanasema maiti atakapokufa na akaacha mali, kisha wale watu wake wasiwe watakuwa ni wenye kumlipia deni lile, basi wafahamu ya kwamba yule maiti anapata dhiki na kupata shida katika maisha ya barzakh, bal wanasema anafungiwa hata zile neema ambazo alikuwa azipate na zimfikie kwa sababu ya deni hii, kwa neno la Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kuwa nafsi ya Muislamu muallaqa, bimaana mahbusa, inaangikwa, inafungiwa zile neema ambazo zatakiwa nafsi hii zimfikie kwa sababu ya deni lile. Ndugu zangu katika iman, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliletewa janaza. Akauliza Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, huyu bwana ana deni? Masahaba wakamwambia ndiyo. Walhadithu sahih an Abi Qatada radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia masahaba, sallu ala sahibikum, mswalieni huyu rafiki yenu, mimi siwezi kumswalia. Abu Qatada radhiyallahu anhu akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, mimi nitachukua dhima hii, mimi nitapokea deni la huyu bwana. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia sawa, akakubali, akamswalia. Baada ya siku mbili Abu Qatada radhiyallahu anhu asema, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliponiona akawa aniuliza, je, umemlipia yule bwana deni lake? Mimi nikamwambia la. Akawa kila akiniona ananiuliza mpaka nilipomuona mara ya mwisho Mtume sallallahu alayhi wasallam nikamwambia ndiyo, nimemlipia yule bwana. Au Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Abu Qatada, alana baridat jaldatu, sasa yule maiti ametulia, amepumzika, kwa sababu alikuwa amefungiwa kila kitu na alikuwa hana raha huko alipo kwa sababu ya hilo deni. Ndugu zangu katika iman, hili jambo si jambo rahisi. Ikiwa hivi ndivyo tunavyoambiwa na dini yetu kuhusu kulipa deni, basi tuwe ni wenye kufanya haraka na jambo hili. La kusikitisha zaidi ni pale mtu anapochukua dhima ya deni ya ndugu yake au baba yake wakati akiswaliwa janaza msikitini mbele za watu, kisha Awe asilipe deni hili. Bali ndugu zangu katika imani, jambo la kusikitisha zaidi ni pale mtu anapoendewa kuhusu ile dhima aliyochukua na deni ya mzazi wake, kuleta maneno ambayo si mazuri na maneno ambayo kwamba hayafurahishi. Mimi kuna bwana mmoja alinitolea habari ya kwamba kulikuwa na mtu ana deni, alikuwa na mtu akifanya naye biashara. Sasa alipokwenda kudai deni yake kwa yule mtoto wake, yule bwana akamwambia, nenda kaifate deni ile kwa baba yangu kaburini. Ndugu yangu katika iman, haya si maneno mazuri wala sio Uislamu. Na ujue ya kwamba unamtesa yule maiti. Na wanavyoni wakasema ikiwa deni lile mtu linalofungamana nalo ni baba yake au mzazi wake yoyote, basi madhambi yake ni makubwa. Ndugu yangu katika iman, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ujue kwamba aljazau min jinsi al-amal. Ukiwa hivyo ndivyo unavyomfanyia mzazi wako na watoto wako, ujue ndivyo utakavyokufanyia. Ikiwa umefikiwa na risala hii, basi ishatoka dhima kwako wewe, takiwa uifanyie kazi, na yoyote ambaye kwamba ni Muislamu umtumie ujumbe huu ili aweze kunufaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.